Funguliwa. Ni mimi tu kwa vile kwa sababu nimeshika mic, ila ningekaa na mimi njiani kwa sababu naitaka pia. Aya, karibu sana Sheikh Alhadi Musa Salim. Namuona dadangu Esma Platnumz pale. Mko hapa tari.
مالك يوم الدين نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بالخير واجمع بينهما بالخير واجمع بينهما بالخير وهب لهما ذرية طيبة صالحة. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aya, jamani vigelegele basi wakina mama. Bwana, kumbe mheshimiwa mlipanga
Jamani, mimi nimezidiwa na furaha. Bwana Omari, unajua mimi jamaa yangu, ndugu yangu. Eh? Kwa hiyo nimezidiwa na furaha. Furaha hii inanifanya nashindwa kusema maneno mengi, lakini kubwa nawatakia heri, ndoa iwe ya heri, muishi salama. Mwenyezi Mungu awajalie mambo yote mazuri kwenu. Salamu alaykum.
na anko bwana alikuwa anakimbia. Yeye wote tulikuwa upande wa sisi wa bibi harusi. Kiswahili fasaha bibi harusi leo tunaolewa. Ila anko akaama, amekimbilia kwa waoaji.
Asante sana, asante sana. Lakini Sheikh Alhadi, labda nikuulize kitu kimoja. Wewe baada ya kunipa jina la Pele uliwanong'oneza watu wengine mwiteni huyu. Maana naona kila la Pele Pele. Kama vile uliwaambia watu mwiteni Pele, lakini wewe uliniita tukiwa mimi na wewe tuna na Shehe nani alikuwa kapigwa bomu Arusha tulikutana siku. Hasa naona ajabu kila unapita Pele. Midomo ya mashehe bwana usichezee, ni hatari midomo ya mashehe. Jamani, kama alivyokuwa tumesema, alivyosema yule bwana kwamba akishaongea shehe basi hakuna mtu yoyote wa kuweza kuongea tena, manake tunakuwa daraja imekwisha fungwa. Kama kuna yoyote mwingine ambaye anaweza akaongea, basi inshallah aongee kabla ya shehe kusimama na bwana harusi kwenda kumpa mkono mke wake, manake sio mtarajiwa tena, mke wake. Hapa jambo limekwisha pita. Kwa hiyo bwana harusi atasimama kwenda kumpa mkono mke wake, lakini nafikiri yeye bwana harusi ataondoka kwenda kumpa mkono mkewe baada ya shehe kuongea japo kwa ufupi kabisa, ili apate na sana sana kueleza nini umuhimu wa ndoa. Manake makapela wengi hapa sasa.
Mzee wangu Pele.
Mimi na Mama Dida baba zetu wajukuu wa mtu huyu mmoja. Nikisema vizuri sana, Mama Dida anakuwa mtoto wa mkubwa, mimi nakuwa mtoto wa mdogo. Kwa hiyo huyu Dida kama alivyosema huyu bwana amefundwa, amefundika. Manake Bibi Nyembo ndio alikuwa kungwi wa Kimanyema, tambiko zote na ngoma zote za Kimanyema zilikuwa zikifanyika kwa Bibi Nyembo. Kwa hiyo Bibi Nyembo ameacha kina matawi, kina Mama Dida. Unaona Mama Dida MC huyu, vile vile kungwi huyu, tena Nyakanga. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, Dida amefundwa akafundika. Hili usiwe na wasiwasi kabisa. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba umepata mke mwema. Wala usiwe na wasiwasi. Siku moja mjomba, hebu njoo kule ofisini kwangu, lakini askari wasinisikie, maana nikifika pale ulichoniambia uliniambia kitu sahihi. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia umepata mke aliye mwema, mke aliye bora. Asante sana shehe wangu. Ndio kizazi cha Bibi Nyembo hicho. Shehe wangu, una la kusema kidogo mawili matatu kuhusiana
Aya, kaka kabla
ajabu ya Mungu. Toka siku ile basi watu wote wamekuwa wakiniita Pele.
wanakuita Pele.
Sasa ndio midomo.
Na ukitaka kuangalia neema ya Mungu haimpotei mtu. Tazama nuru ya Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Itazame. Mwenyezi Mungu amtupe mja wake katika pale ambapo anamcha kwa uzuri kabisa. Jamani, tuseme takbir kwa Sheikh wetu. Haya. Wewe ndio BAKWATA umesimamia, utaivuruga vipi? Karibu Sheikh.
Asante.
Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakati wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat wa ba'd. Mheshimiwa Bwana Harusi, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, kwa hakika usiku wa leo ni usiku wa baraka na ni usiku wa kheri, hasa kwako wewe, ambapo sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa ni mashahidi wa jambo hili tukufu ambalo limefanyika. Heshima na utu wa mwanadamu ni ndoa. Mwanadamu heshima yake iko katika ndoa. Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani Adam. Hata namna ya kueneza nasaba yake alimwekea utaratibu kwamba aoe, aeneze nasaba yake iliyotukufu. Tendo la ndoa kwa maana ya kujamiiana ni tendo ambalo hata wanyama wanalifanya, lakini wanalifanya nje ya utaratibu huu. Utaratibu wa ndoa ni utaratibu ambao unajenga heshima na utu wa mwanadamu. Utu wa mwanadamu unajengeka katika ndoa. Nasaba tukufu itaenea katika jamii kupitia ndoa. Na lengo la ndoa ukiliangalia, lengo kubwa ni kueneza jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kueneza jamii kupitia baba yetu Adam na Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaan. Baada tu ya kuwaozesha ikapatikana sababu ya kuenea wanaume wengi na wanawake. Ndio lengo kubwa. Na ukirudi katika sunna utaona hivyo, tanakahu takthuru fa inni mubahim bikum al-umam yawm al-qiyama, oaneni mtakuwa wengi, nami mtume wenu nitajifakharisha siku ya kiyama kutokana na umma mkubwa uliopatikana kupitia jambo tukufu la ndoa. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza vijana, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Vijana, Mtume kasema na vijana, vijana waoe. Mwenye kuweza kumiliki mahitaji ya mke kwa maana ya mavazi, malazi na makazi aoe. Albaa ni kilma ambacho kisheria kinakusanya mambo matatu: malazi, makazi na mavazi. Ukimiliki hayo, oa. Usipooa wewe unakuwa ni mtu mbaya katika jamii. Ndipo Mtume akasema, shirarukum uzabukum, wabaya wenu ni wale mabachela wenu. Katika jamii wabaya wetu ni nani? Wale mabachela wetu. Kwa sababu wanaponea wapi? Fa aina almafar, wataponea kwa dada zetu, kwa watoto wetu, mabinti zetu. Hao ndio wabaya wetu, ni mabachela. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam haridhii ubachela huu endapo mtu ana uwezo wa kuoa. Lakini pia mahari zipunguzwe, mahari zipunguzwe. Ndoa yenye baraka, Mtume anasema ni ile ambayo aisaruhu mauna, yani mahari yake ni nyepesi. Ndoa ambayo mahari yake ni nyepesi inakuwa na baraka zaidi. Mahari ni tunu, mahari ni hiba ambayo anapewa mwanamke, si thamani ya mwanamke. Mwanamke huwezi kumfananisha na chochote thamani yake. Kwa hiyo mahari si thamani ya mwanamke, ni kitu hiba ambacho mume anatoa kumfurahisha mkewe. Nihla, faridha. Tena hiba yenyewe Mwenyezi Mungu amesema ni lazima mwanamume atoe ili kumfurahisha na kumpendeza mkewe. Kwa hiyo ikiwa nyepesi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analibarikia ndani yake. Lakini uwanja huu wa ndoa una maelezo mengi sana ambayo Hayatoshi. Kuna haki za mume, kuna haki za mke. Mume ana haki zake, mke ana haki zake. Tukiingia katika uwanja huo tutaondoka hapa alfajiri. Uwanja wa ndoa ni mpana sana. Mstahiki Meya tutaendelea kumueleza. Na Dida dada yetu tunamuhusia awe ni mtiifu kwa mumewe, amsikilize mumewe, afate dini yake na maelekezo ya dini yake sawasawa. Na mume kama msimamizi wa mkewe, rijalu qawwamuna ala nisa, ahakikishe anamtii mumewe katika yale mambo ambayo ni ya halali, asimtii katika yale mambo ya haram, amtii katika yale mambo ya halali, awe msikivu. Sisi Mwenyezi Mungu ametuhusia, waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikeni na wanawake kwa wema. Tunatakiwa tuwahurumie, tuwaonyeshe upendo wa kutosha kabisa. Kuna mengi ambayo hayatoshi, na nikieleza sana hapa huyu bwana harusi ataona kama namwekea usiku, mengine haelewi, anaona shekhe namna gani hamalizi. Yani bilisani alhal, ukimtazama hapa ndani ya moyo wake kama unaingia, ni kama vile anauambia usiku leo, ya lailu tul, usiku kuwa mrefu leo na kazi maalum. Ndani ya moyo wake anauambia usiku urefuke. Wa ya naumu zul, usingizi ondoka, sikuhitaji leo, sitaki usingizi kabisa. Wa ya subhu qif lam tatla, asubuhi tulia usichomoze. Bilisani alhali ndivyo anavyosema huyu bwana hapa. Kwa hiyo nikiendelea anaona namwekea usiku, na mimi sitaki nimwekea usiku, na Dida naye ana pressure zake, anataka amuone. Kwa hiyo si vyema kurefusha maneno. Huko wakati tutazungumza nao, tutawasihi. Na mimi kama mshenga wa mstahiki meya, yani ndoa ya ajabu sana, sijapata kuona shehe huyo huyo, mshenga huyo huyo. Basi umeniweza sana rafiki yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hii iwe ni ndoa ya kheri, na apatishe ndani yake kizazi cha kheri, na awakinge na mahasid na mafatan na vizavizabina na mahasid.
Amina inshallah. Amina ya Rabbal alamin.
Mwenyezi Mungu awakinge katika ndoa yao. Mafisadi viwembe wanapenda kuchokoa chokoa ndoa za watu, wanapenda mambo ya watu yaharibike.
Waambie Sheikh.
Hapana, lazima tuombeane kheri. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum.